Mambo vipi, mambo ni aje, mdau wangu mkubwa kabisa na mwanafamilia wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii, tukiwa hapa na KAJALA Masanja, Harmonize na Mange Kimambi bana. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi bana, ameweka picha ya Harmonize ambapo yupo nchini Katari. Picha hiyo aliipigia katika ubalozi wa Tanzania ambao upo nchini Katari bana. Picha hiyo aliposti jana, lakini Mange Kimambi bana amechukua picha hiyo na kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa kusema kwamba kama we ni mfupi tafuta mpenzi mrefu. Kama wewe ni mfupi, yani wewe kama hata kama ni mwanamke mwanaume, kama wewe ni mfupi, yani haichagui, tafuta mpenzi mrefu. Kisha akaendelea kusema kwamba ni jambo la ajabu sana mwanaume mfupi kudeti na mwanamke mfupi zaidi yake. Ni jambo la ajabu sana mwanaume mfupi kudeti na mwanamke mfupi zaidi yake. Pia ni jambo la ovyo mno mwanamke mfupi kudeti na mwanaume mfupi. Ni jambo la ajabu na ni jambo la ovyo. Kuna mambo mawili hapo. Yaani ni jambo la ajabu. Jambo la ajabu sana mwanaume mfupi kudeti na mwanamke mfupi, lakini ni jambo la ovyo sana mwanamke mfupi kudeti na mwanaume mfupi. Akaendelea kusema kwamba kiukweli kapu za wafupi hazivutii bali zinachekesha tu. Umewahi kuwaona live KAJALA na Harmonize walivyo wafupi? Vipi, ulicheka au ulikausha? We Mange, wewe umenishinda tabia bana, eh? Uliwahi kuwaona live KAJALA na Harmonize walivyo wafupi? Vipi, ulicheka au ulikausha? Eh? Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, je, ulishawahi kuwaona wawili hawa wakiwa wote? Mimi nishawahi kuwaona japo sina majibu sahihi, nilicheka au nilifurahi bana au nilikausha, sina majibu. Lakini watu mbalimbali walianza kuweka komenti zao ambazo waliziweka kwenye kurasa hizo za Mange Kimambi, na sisi tukasema isiwe kesi, acha tupite nao. Wameweka mawazo yao na sisi ili tuunganishe na mawazo yetu tupate kitu kimoja. Lakini huyu hapa alikuja akacheka tu, hahaha. Kenge wewe, staki zambi waache. E Mola wetu, mbona wanakimbiza tu? Haha, alicheka. Kenge wewe, staki zambi waache. E Mola wetu, mbona wanakimbiza tu? Mange huyo hataki zambi, wanataka wamtie majaribuni. Usimseme vibaya jirani yako, sijui ni mstari wa ngapi kwenye Biblia ya waongo hiyo. Usimseme vibaya jirani yako. Mwingine atanisomea hapo Biblia ya waongo inasemaje kuhusu kumsema vibaya jirani yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwani shida yao ni ipi bosi? Kwani shida yao ni ipi bosi? Akaweka emoji za kulia. Alafu akasema ya kwamba uache makasiriko kisa. Akaweka emoji za kulia good. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwenu hakuna mashamba ya kulima nyumbani wewe. Mange, kwenu hakuna mashamba ya kulima. Njaa zako tuna na ubaguzi wako, njaa zako na ubaguzi wako bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unatafuta uchawa wewe, ufupi urefu sio shida zao. Unatafuta uchawa wewe Mange. Ufupi urefu sio shida zao, mradi wamependana na tunawapenda. Urefu waachie twiga polini. Mange umesikia hilo bana? Bango lako hilo, ijia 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 hilo bana. Unatafuta uchawa wewe, ufupi urefu sio shida zao, mradi wanapendana tu, tunawapenda. Urefu waachie twiga polini. Mtisha sana mwanangu. Mimi sijawahi kuona wanachekesha, naona wanavutia ajabu. Kwa hiyo ni wewe na masikitiko yako baba, punguza chuki. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba we ulisifiwa unakosaga kazi ya kufanya, sio mbwa koko wewe. We ulisifia lini? Unakosaga kazi ya kufanya mbwa koko wewe. Unateseka ukiwa wapi? Unateseka ukiwa wapi wewe? Mpenzi msikilizaji, je, unateseka ukiwa wapi? KAJALA na Harmonize bana wanakutesa ukiwa wapi? Moja ya komenti ambayo imenichekesha sana, warefu bana, urefu mwachie Urefu mwachie twiga polini. Moja ya komenti ambayo ameiweka Fighter. Fighter bana ameiweka komenti hiyo ambayo inasema unatafuta uchawa wewe, ufupi urefu shida zao, mradi tu wamependana. Tunawapenda urefu na waachie twiga porini bana. Hebu na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, alishawahi kuwaona au ukiwatazama kwenye picha wanachekesha? Ulicheka au ulikausha? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia ya wajanja ya Safi Online, naomba usubscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ikigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kupata taarifa nyingi na kuwa umejiunga tayari kabisa kwenye familia ya wajanja ya Safi Online. Ndio.